Bi Doris Payne, mwizi mashuhuri duniani wa vito vya thamani, anayedai kazi ya wizi ni wito wake. Anajulikana kama mwizi wa kimataifa wa vito vya thamani, akiwa amewahi kusakwa katika mabara matatu ya Ulaya, Amerika na Asia. Licha ya sasa kuwa na umri mkubwa wa miaka 96, bado hajaachana na wizi, kazi anayojivunia ambayo ameifanya kwa miongo 3 sasa. Anajivunia kazi hiyo kiasi kwamba tangu akamatwe kwa mara ya kwanza, anapoulizwa au anapotakiwa kujaza maelezo kuhusu kazi yake, yeye huandika mwizi wa vito. Doris Diamond Payne anahesabiwa kuwa ndiye mwizi mahiri zaidi wa vito vya thamani duniani kutokana na kupendelea kuiba zaidi vito vya almasi, na kwa sababu hiyo jina lake la katikati amebatizwa kama Diamond. Pamoja na kuwa hakumbuki jumla kiasi cha vito alivyoiba tangu aanze shughuli hizo katika miaka 1950, inakadiriwa kuwa na thamani ya dola za Kimarekani milioni 2 ambazo ni zaidi ya bilioni 4 za Kitanzania. Wakati akiiba hutumia mbinu za kupumbaza kuwafanya wahusika katika sehemu wanakoiba wasitambue au wasahau kuwa ameiba vito. Amekuwa akishtakiwa tangu miaka ya mwaka 1950 na simulizi zake zimetengenezwa filamu ya maisha yake, Maisha ya Uhalifu ya Doris Payne. Aidha, mwigizaji maarufu mwenye asili ya Kiafrika Halle Berry amemuigiza mwizi huyo katika filamu mpya kama mwizi mahiri zaidi wa kimataifa wa vito. Mara kadhaa ikiwemo mwaka 2013 alidai ataachana na maisha hayo, lakini mazoea yana tabu. Katika matembezi yake ya mwaka 2015 katika duka lililoko mtaa la Saks Fifth lililoko Atlanta, ajuza huyo hakuweza kujizuia tabia yake hiyo. Hata hivyo, bahati mbaya mno kwake, mamlaka tayari zilikuwa zimeshamjua vilivyo kutokana na historia yake, na amefungwa kifaa mguuni cha kufuatilia nyendo zake na hivyo kuwa rahisi kumkamata. Mlinzi aliyekuwa akiangalia video ya usalama alimwona Payne akiingia dukani. Alimshuhudia akiingiza mfukoni hereni zenye thamani ya dola 690. Katika kisa kingine cha hivi karibuni, Doris Diamond Payne alikutwa katika duka moja katika eneo la Chamblin mjini Georgia akiwa ameiba vitu vya thamani vya dola 86, lakini aliachiliwa kwa dhamana kutokana na umri wake. Katika kesi ya mwaka huu, mfanyakazi mmoja wa duka alisema Doris aliiba vitu kadhaa kutoka kwenye duka la dawa, vifaa vya kielektroniki na katika duka la mboga. Wakili wake Drew Findling alinukuliwa na chombo kimoja cha habari akisema hiki ni kisa cha kipekee ikilinganishwa na visa vingine vilivyopita. Tunazungumzia kile bibi wa miaka 86 anachotaka ili kuweza kuishi kila siku, ikiwemo chakula na matibabu. Akiwa amezaliwa na baba mfanyakazi wa makaa ya mawe na mama mshona nguo katika eneo la kijijini la mji maskini zaidi wa Slab Fork, West Virginia nchini Marekani mwaka 1930, Doris Maria Payne alikuwa mtoto wa mwisho kati ya sita wa familia hiyo. Ijapokuwa familia ilihamia Cleveland, Ohio, alikuwa bado akikabiliana na kukosekana na haki, ubaguzi na ukandamizaji ambao uliwakabili wanawake wengi weusi nyakati hizo za historia ya Marekani. Ndoto yake ilikuwa mwanasarakasi katika moja ya makundi ya muziki, lakini hakuweza kufanikisha kutokana na ubaguzi wa rangi. Akabaini ili aweze kuishi lazima atafute namna nyingine, na hivyo akaondoka katika mji huo mdogo na kwenda kuizuru dunia. Wizi wa vito ukawa kazi yake kuu baada ya kukosa njia mbadala. Kwa mara ya kwanza alijifunza mbinu za wizi akiwa bado mdogo kabisa, wakati karani wa duka moja la vito alipomtoa nje kwa nguvu wakati mteja mweupe alipoingia dukani hapo. Kwa hasira alizokuwa nazo hakurudi nyuma, na akiwa na umri wa miaka 23 tu alitoka katika duka la vito vya thamani Katika duka la vito vya thamani Pittsburgh akiwa na almasi yenye thamani ya dola 22,000 sawa na zaidi ya milioni 40 ambazo zilikuwa ni nyingi sana kipindi hiko. Kutoka hapo akatembelea maduka ghali zaidi duniani akilenga miji mikubwa zaidi ndani ya Uingereza, Ufaransa, Italia na kisiwa cha Monaco na hata Japani, ambako kote huko alikuwa akiiba na kuuza vito. Bi Doris Payne kutoka hapo akatembelea maduka ghali zaidi duniani akilenga miji mikubwa ya Uingereza, Ufaransa, Italia na kisiwa cha Monaco na hata Japani, ambako huko alikuwa akiiba na kuuza vito hivyo. Moja ya ujanja wake ni uvaaji wa bei ghali wa mavazi, begi la mkononi la bei kali, tabasamu bashasha na uwezo mzuri wa kuzungumza kiasi cha kuwapumbaza wafanyakazi wa maduka ya vito. Kwa mfano, ataagiza vito fulani, wafanyakazi wakidhani wamepata mteja wa maana, hapo watamchangamkia. Yeye atawaambia, "Nileteeni vito vya thamani zaidi hapa." Wakifanya hivyo, hilo ni kosa, kwani wauzaji wanapoenda kuleta vito vingine tayari anapotelea zake na vito vya awali. Wakati wa kilele cha umahiri wake wa wizi alihusishwa na majina zaidi ya 20 tarehe 8 tofauti za kuzaliwa. Lakini staili yake ya maisha ilimgharimu, huku data zake zikiwa mikononi mwa polisi wa kimataifa. Kuanzia miaka ya 70 akaanza kujikuta akiingia na kutoka jela na mahakamani. Mwaka 2010 pia anakumbukwa alipoomba kifungo chepesi akidai anasikitishwa kwa aliyoyafanya. Lakini haikutosha, hutaacha wewe. Jaji Frankie Brown alimkoromea wakati huo akieleza kwa nini ameamua kumpa adhabu ya kifungo cha miaka 5 jela. Baada ya adhabu hiyo, Doris aliapa kuachana na maisha yake ya uhalifu. Lakini mwaka 2013, miezi 3 tu baada ya kuachiwa kutoka jela, alirudi akitumia mbinu zile zile za zamani. Wakati Doris alipoingia katika duka la vito la El Paseo lililoko Palm Desert, California, wafanyakazi walimkaribisha kwa bashasha. Kibibi kizee huyu mwenye nywele nyeupe anayevutia, afya dhoofu, lakini akijitutumua, alijitokeza. Aliwaambia alikuwa na malipo ya bima ya dola 25,000 na alitaka kutumia fedha taslim kujinunulia vito. Wauzaji walimzunguka wakimsaidia kumvalisha cheni na pete alizochagua. Baada ya vito kumkaa vizuri mwilini, alirukaruka kwa furaha na kucheza, kisha akapumzika kitini. Baada ya kumaliza mpangilio wa namna ya kulipa almasi na pete ya dhahabu kwa siku inayofuata, walimsindikiza hadi mlangoni. Lakini ajabu, kile ambacho hawakufahamu wakati huo ni kuwa pete yenye thamani ya dola 22,500 ambazo ni zaidi ya milioni 45 ilikuwa bado kidoleni mwa bibi huyo. Meneja wa duka hilo alibaini kukosekana kwa pete hiyo saa chache baada ya bibi huyo mwizi mahiri kutoweka. Mtaalamu huyu mkongwe wa wizi, katika kuonesha ameanza kuzeeka, aliuza pete hiyo kwa dola 800 tu ambazo ni sawa na milioni 1.5 pesa ya Kitanzania. Na ajabu zaidi, aliuza pete hiyo katika duka jirani. Lakini kwa vile alistukiwa kama sehemu ya mauzo, alitakiwa kusaini dole gumba ambalo lilisaidia kumkamata. Hata hivyo, kutokana na uzee na afya dhoofu, wachambuzi wa mambo ya kihalifu wanasema kwamba ni nadra sana kwa mhalifu kuendelea na kazi hiyo kwa miaka aliyokuwa nayo zaidi ya 80. Wengi huacha pale wanapopata fedha za kutosha na huanzisha miradi na huwa hawako tayari kuhatarisha tena maisha au kuuawa.
Mambo vipi mdau wa Davistar Mata? Kwanza na kushukuru sana kwa kunisapoti kupitia kazi yangu ninayoifanya. Asante sana. Leo nina habari njema kwako wewe mdau wa makala za kihistoria na matukio mbalimbali. Ni kwamba kwa sasa nimeanzisha group langu la WhatsApp ambalo nitakuwa na kujulisha vitu vingi kuhusu historia na matukio mbalimbali yaliyowahi kutokea duniani, na kuna baadhi ya vitu na matukio ambayo sitayaweka katika akaunti ya YouTube, lakini nitakupatia kupitia group langu la WhatsApp. Ninakukaribisha sana. Na kwenye group letu hili utakuwa unachangia kiasi kidogo tu kwa mwezi ambacho ni shilingi 2500 kwa mwezi mzima, yaani ni kama umechangia 625 kwa wiki. Ninakukaribisha sana. Karibu tujiunge, tujue tumetoka wapi, tupo wapi na tunaenda wapi. Unaweza kuwasiliana nasi kupitia namba hizi 0672 92 30 92. Karibu sana na asante sana.